Kama unataka kuacha kufanya kitu ambacho unakifanya, usiache kwa sababu umechoka. Usiache kwa sababu unahisi umepoteza focus. Usiache kwa sababu unahisi hauna nguvu ya kuweza kuendelea. Acha kwa sababu umekamilisha. Acha kwa sababu umepata matokeo uliyokuwa unayatafuta. Kwenye hii session tunaenda kuzungumzia mikakati mitano unayoweza kuitumia pale ambapo unahisi unakaribia kukata tamaa kwenye kitu ambacho unakifanya. Mkakati wa kwanza unaotakiwa kuutumia ni kuhamisha focus yako kutoka kwenye matokeo unayotaka kuyapata kuelekea kwenye kile ambacho utakifanya ili kuweza kupata matokeo. Kosa kubwa wanaolifanya watu wengi ni kuwa na obsession kubwa na matokeo wanayoyatafuta, kiasi kwamba wanajikuta wanatengeneza pressure kubwa kupata yale matokeo. Lakini wanasahau kwamba matokeo wanayotafutwa yanatengenezwa na kile wanachokifanya kila siku ili kuweza kupata hayo matokeo. Watu smart huwa hawaweki effort kubwa kwenye matokeo wanayotafuta, kwa sababu matokeo wanayotafuta yanapatikana mwishoni. Watu makini huwa wanaweka effort kubwa kwenye kile wanachotakiwa ukifanya kila siku ili kuweza kupata matokeo wanayotafuta. Kwa hiyo focus yako iweke kwenye kile unachokifanya kila siku ili kuweza kupata matokeo unayotafuta. Mkakati wa pili unaoweza kuutumia unaitwa retreat, kurudi nyuma hatua mbili au tatu ili kuweza kukusanya nguvu upya. Jeshi linapokuwa vitani, wanapambana na adui ambaye amewazidi nguvu. Mara nyingi huwa hawakubali kuendelea kufa ili tu kuthibitisha kwamba hawajakosea, tofauti na watu wengi. Watu wengi huwa wana kawaida ya kugoma kukubali kwamba maji yamefika shingoni, mambo yamekuwa magumu. Wanaendelea kupambana, wanaendelea kukomaa ili hali wanaendelea kupoteza. Jeshi huwa lina kawaida ya kurudi nyuma hatua kadhaa, wanarudi kwenye ngome yao ili kuweza kusuka mkakati upya wa kuweza kurudi na kushinda ile vita. Kwa hiyo unaweza ukarudi nyuma hatua mbili au tatu ili kuweza kujikagua, ili kuweza kujiuliza maswali na kukusanya nguvu upya na kurudi kuendelea kupambana. Mkakati wa tatu unaoweza kuutumia ni kujikumbusha mambo mawili ya msingi: sababu kwa nini ulianza na mafanikio ambayo umeyapata. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa ukitambua ni kwamba kitu kinachotafutwa kwenye changamoto na matatizo makubwa ni nguvu zako za ndani. Mara zote unapojikuta kwenye situation ambazo hazikuridhishi, hazikuvutii, kinachopotea sio uwezo wako wa kufanya kazi. Kinachopungua sio akili yako ya kuweza kufikiria, ila kinachobomolewa ni hamasa yako ya ndani, ile picha yako ya ndani, namna ambavyo unajikubali, namna ambavyo unajitazama. Unapofanikiwa kubomolewa ule utu wako wa ndani, jinsi ambavyo unajiona, jinsi ambavyo unajikubali, unapoteza uwezo wa kuweza kuendelea kufanya mambo kwa ujasiri. Kwa hiyo unatakiwa kurudi na kuanza kujikumbusha kwa nini ulianza ile safari, kwa nini unafanya unachokifanya. Unaanza kujikumbusha ushindi ambao umewahi kuupata. Kadiri ambavyo unaendelea kujikumbusha haya mambo mawili, unaendelea kupandisha kiwango chako cha ndani, unaendelea kulisha hisia zako, unaendelea kuongeza nguvu kwenye ule utu wako wa ndani, na ukirudi mzigoni unarudi na nguvu mpya na kasi mpya. Mkakati wa nne unaoweza kuutumia ni kuzungumza na watu ambao wanafanya unachokifanya, watu ambao wamefanikiwa kwenye kitu unachokifanya. Kosa kubwa ambalo unaweza ukalifanya kwenda kuomba ushauri kwa mtu asiyefanya unachokifanya, kwa sababu hawezi akaelewa zile kona kona. Anaweza akawa na akili nyingi, anaweza akawa na idea nzuri ya kuweza kukupa, lakini zile kona za ndani ambazo zinahitaji ufundi anaweza akashindwa kuzielewa. Lakini ukienda kuongea na mtu ambaye anaelewa ule mchezo, amepiga hatua nyingi, amefanikiwa kwenye kile kitu ambacho unakifanya, atakupa ushauri ambao utakuwezesha kuona mahali ambako upo na kupata solution ambayo unatakiwa kuimplement. Kitu kikubwa unachotakiwa kushinda ni kuvuka hofu ya kuonekana kwamba haujui, kwa sababu kuna watu wengi wameendelea kujifungia na kuendelea kufeli na kuendelea kuumia peke yao kwa sababu tu wanalinda sura zao ili wasiweze kuonekana hawajui. Huku duniani hakuna mtu ambaye anajua kila kitu. Watu smart ni watu ambao wanajua kuna wakati sahihi unatakiwa kusema kwamba haujui ili watu waweze kukusaidia. Nimewahi kumsikiliza mmoja kati ya ma business tycoon wa Afrika, anaitwa Strive Masiyiwa. Aliwahi kukiri mbele ya media. Yeye kwanza ni bilionea, anaongoza moja kati ya kampuni kubwa ya mawasiliano na teknolojia Afrika. Akasema kuna project nyingi yeye na washirika wake walishawahi kuzikatiza kwa sababu waliona zinafeli, zinawapa hasara. Lakini akasema tatizo kubwa kwa watu wengi huwa ni kuchelewa kukiri kwamba wamefeli kwenye kitu ambacho wamekianza. Watu wengi huwa wanafikiri wanapoendelea kulazimisha mambo kutokea, watu wa nje watawaona wao mashujaa, lakini ndani wanaendelea kupoteza. Hautasaidiwa kitu chochote, hautapiga hatua yoyote ya maana kama utaendelea kuwaaminisha watu wengine kwamba unafanya vizuri ili hali haufanyi vizuri. Kwa hiyo kubali kwamba imeshindikana, omba msaada ili uweze kuchomoka kwa haraka. Na jambo la tano na la mwisho ni kuchora mchoro wako mpya ambao utakuwezesha kuanza kufanya mambo yako kwa usahihi. Kitu cha msingi sana kuliko vyote ni kupata matokeo na sio kuonekana uko sawa. Kwa hiyo kama unahisi kwa kurudi nyuma na kuchora mchoro wako mpya watu watahisi umefulia, let it be. Acha watu wahisi umefulia, acha watu wahisi kwamba umepoteza, lakini wewe utakuwa hujapoteza, umerudi nyuma na kuchora mchoro mpya na kuendelea na safari yako. Tunasema kwenye mafanikio ni sawa sawa kubadilisha mpango na mkakati, lakini sio kubadilisha lengo. Lengo, ndoto, maono yataendelea kuwa yale yale, lakini mkakati na namna ya kuweza kuitimiza inaweza kubadilika. I hope hii session itakuwa imekusaidia kwa namna fulani kwenye maisha yako. Thank you so much kwa kuendelea kunisikiliza. Tafadhali naomba ucomment, ulike na usubscribe, lakini ikiwezekana pia share kwa watu wako wengine ili nao waweze kujifunza kutoka kwenye session hii. Until next time, see you.